Nimshukuru Mungu kwako wewe uliyetenga muda kufika jioni ya leo katika ibada hii ya usiku mtakatifu, lakini pia naamini umekwisha kujiandaa na mojawapo ya ibada za kesho. Inawezekana ni asubuhi ya saa 1, inawezekana ni ibada ya saa 4, inawezekana ni ibada ya Kiingereza. Naamini umekwisha kutenga muda wako kwa ajili ya kuja ibadani. Tena umekwisha kunuia kusema hutachelewa. Hebu mwambie jirani yako, ni wale ambao huwa hawapendi kuchelewa ibadani. Mwambie kwa msisitizo, mimi ni wale tusiopenda kuchelewa ibadani. Haleluya. Haleluya. Amekujibu namna gani? Kuna mahali tumesikia watu wanafanya tu na wewe. Haleluya. Jumapili ambayo ilikuwa ni juzi, kuna somo ambalo tulisikia, na katika kusikia somo hilo ningependa nimege kipande kingine kilichobakia, na tukiomba neema ya Mungu kwa namna ya kipekee siku ya kesho, mbingu ziachilie package ambayo Mungu amekusudia. Nimejaribu kuzungumza na watu kadhaa. Sijawahi kukutana na maraisi au rais yoyote na kushikana mkono na kumuuliza, mheshimiwa, ulizaliwa wapi? Na wakati ulipozaliwa eneo lile ambalo au kijiji ulichozaliwa walijua kuna rais amezaliwa? Bwana asifiwe. Wana USSF, Bwana asifiwe. Vijana mlioko chuoni, Bwana asifiwe. Sielewi, huko Zanzibar kuna mama mmoja ambaye ni mtawala wetu sasa, alizaliwa huko. Kuna kijiji alichozaliwa. Mnajua ni kijiji gani? Asanati, ni kijiji gani? Kizimkazi. Bwana asifiwe. Ulishawahi kufika? Unasikia tu. Hata mimi nasikia tu. Lakini kuna ndugu anaitwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunasikia anatokea Butiama. All over the world watu wale mashuhuri wanaweza kuambia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, najua alikozaliwa Butiama. Kuna watu Butiama tunaisikia tu, lakini ukifika Butiama by then uulize, hivi hapa kweli anaweza akatokea mtu ambaye anaweza akatawala nchi ya Tanzania kweli? Lakini alitokeza kule. Sijui Chato ya nyakati zile, sijui hapa kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete hapo, sijui palikuwaje nyakati zile. Ni Msoga. Bwana asifiwe. Kule kwa Mwinyi na kwenyewe, kule kwa Mkapa ambako tumemzika na kwenyewe, kuna watu ambao hawakutarajiwa hata kijiji wakati kinawaona tu ni watu wa ajabu ajabu, tena they are not going anywhere. Si ni watoto watoto tu hawa, wanaenda wapi? Lakini kumbe walikuwa na watu wa kipekee. Nilikuwa naongea na Daktari Alex Malasusa Nikamuuliza, hivi wewe ndugu ulishawahi kuwaza kuwa mchungaji? Akasema, chaplain, hata wazo hilo hakuna. Mimi nilikuwa najijua ni mtoto wa mchungaji kutoka kule ndani maporini. Nikazungumza na askofu mmoja anaitwa Musa Masanja Magwesela, na yeye akazungumza kile kile, hata wazo la kuja kuwa mchungaji halikuwepo. Kijiji anachotoka wako maaskofu, wako maprofesa na madaktari tunao hapa. Jamani, wangepiga picha ya vijiji walikotokea, tungewauliza, Profesa, are you the one? Ni wewe ambaye tunakuona hapa? Mazingira yanaweza yatuzuilie kuamini hata sisi wenyewe. Saa zingine tunapowaza na kusema mtu fulani anatokea kijiji fulani, mahali fulani, yaani hata yale matarajio ya kusema kwamba kunaweza kukatokeza muhadhiri au mtumishi chuo kikuu au mtu anayeitwa fulani. Na sasa wewe ujiweke mahali pale. Kuna madaktari, kuna ma CPA, kuna wanasheria, kuna wakimbiaji, kuna kila aina ya eneo au la karia ambazo Mungu ametujalia. Kuna watu wangetuuliza, hivi kweli kweli? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi juzi watoto wangu, ni watoto wangu. Acha niulize kibali. Haya, watoto wetu wakaona picha yangu moja niko sekondari, yaani mpaka wakaileta wakasema, kwani baba ni wewe? Hayo aliyokuwa naongea Bishop Magwega juzi, kuna mambo ambayo ni ya kipekee ambayo Mungu anatenda. Kuna eneo moja linaitwa Bethlehemu. Bwana asifiwe. Bethlehemu katika maeneo yale ya huko kwa Wayahudi ni eneo ambalo kijiografia liko sehemu fulani ambayo katika utafiti na wakaaji wa kule ni eneo ambalo limekuwa na rutuba, ni a fertile land, na lakini pia lina, kwa sababu lina rutuba, linazalisha chakula kizuri, na wakati mwingine hali ya hewa mazingira yale inakuwa kidogo ni nzuri ya kufurahisha. Sasa Bethlehemu, maana ya neno Bethlehemu limeunganika kwa maneno mawili. Beth ni house au nyumba. Lehemu, Bethlehemu, ile neno hilo la mwisho ni eneo, ni chakula. Kwa hivyo tunaposema Bethlehemu inamaanisha ni nyumba ya chakula, lakini uhalisia wake ni a house of bread, yani eneo ambalo mkate hauwezi ukakosekana, ni eneo la chakula. Sasa tunapozungumza neno la Mungu au tunaposoma katika maandiko matakatifu juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo na kwamba alizaliwa Bethlehemu, Bethlehemu imeanza kutajwa katika Mwanzo sura ya imeanza kutajwa sura ile ya 35 ule mstari wa 19 hadi 21, utaona Bethlehemu imetajwa mahali pale. Sasa Bethlehemu ambayo tunaizungumzia ilijikusanyia umaarufu kwa sababu ukisoma kwa habari ya Bethlehemu, akina Naomi wametokea kule, na hata alipokwenda kule Moabu akarudi, na kuna watu wengi. Ukisoma juu ya Bethlehemu utaona utajiri iliyo nao katika Biblia. Sasa ilifika mahali Bethlehemu wakiwa wanaingia watawala mbalimbali Kuna mahali ilikosa heshima yake. Halo. Betlehemu mwanzo ilisifika, ikapendezeka, ikawa ya kupendwa, lakini kuna mageuzi, kuna mambo, kuna vitu viliendelea. Betlehemu ikafika mahali ikawa crushed, yani ikawa ni kitu ambacho ni kama jalala fulani, jalala fulani. Yani kama huna mahali pa kutembea, umekosa, nenda Betlehemu. Bwana asifiwe. Mimi nikiuliza, ulishawahi kuona mtu ameanza vizuri, ikafika mahali dunia ikajua yes, kuna mtu, kuna shirika, kuna kanisa, kuna ndoa, kuna masomo, yani kuna mtu ameshika pesa. Halafu unafika mahali au inafika mahali hilo eneo au hicho kitu au huyo mtu anafika mahali anapotea kabisa. Betlehemu ilifika mahali haikupendezeka hata kidogo. Hata wakati manabii wanaendelea kuzungumza juu ya Betlehemu, ikafika mahali Mika sura ya 5 mstari wa 2 anazungumza, ewe Betlehemu uliye mdogo, tena umedharauliwa, umekuwa criticized, yani wewe unaonekana kuwa wahovyo, wewe umdogo. Bwana asifiwe. Hiyo lugha inayotoka kwa nabii katikati ya watu wengi na mataifa, walikuwa wanajua hakuna kitu kinachoweza kikatoka Bethlehem. Mika ukisoma anazungumzia namna ambavyo yeye ni mdogo, lakini katika kabila hiyo ya Yuda ambayo au ambazo zilionekana hazina nguvu katika mji mdogo uliokuwa ndani yake usio na sifa, Masia angezaliwa. Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Mathayo 2 ule mstari wa kwanza na kuendelea, ukiisoma utaona pia namna ambavyo Betlehemu imezungumziwa mahali pale. Inasema Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Sasa habari hii iliyoko mahali hapa inafika mahali wanaanza kujiuliza, wanashangaa. Yaani mtu kuzaliwa Bethlehem, hata Herode mwenyewe alishangaa kwamba mfalme mwingine anaweza akatoka katika utawala wangu tena Bethlehem, kwa sababu Bethlehem wakati ule, hata wakati wa Herode, bado ilikuwa haijapiki, ilikuwa haijafika katika kiwango cha kurejesha heshima yake tena, kwa sababu unabii ulikuwa umetoka toka kwenye vitabu vya kwanza huko kwamba Yesu angezaliwa katika mji huu. Ilifika mahali Yesu akazaliwa. Bwana asifiwe. Yesu alipozaliwa Bethlehem ya Uyahudi, mambo yalibadilika. Herode mwenyewe hata kama alikuwa anafanya visitation mara moja kwa mwaka au kwa namna yoyote, kwa dharau dharau, unajua saa zingine yako majimbo yanayosahaulika na wakuu, wanaangalia mahali ambapo anaweza akapewa dhahabu ya kutosha, Tanzanite ya kutosha, au hata wabunge wetu wanaweza wakajisahau baadhi ya kata wasizitembelee, lakini akienda mahali Kuna ng'ombe atapewa, kuna dhahabu atapewa. Hata wakuu wakati mwingine wanajisahau na mazingira haya baada ya Yesu kuwa amezaliwa, ulimwengu ukastuka, ulimwengu ukashangaa, kuna kitu kimetokeza duniani. Tena sio duniani tu, kimetokeza sehemu inayoitwa Bethlehem. Bwana asifiwe. Mahali ambako kulikuwa kumedharauliwa, mahali ambako kulikuwa kumesahaulika, mahali ambako watu waliposikia waliwashwa na masikio yao, wakasema Bethlehem imekuwaje tena? Aliyehusika kuruhusu mapenzi ya Mungu, mpango wa Mungu na kusudi la Mungu liweze kutimilika ni kupitia Mariamu na Yosefu. Bwana asifiwe. Lakini waliwafahamu watu hawa. Ndugu yangu, ninachotaka kusema katika usiku huu mtakatifu, Mungu amekupa neema ya kuja mahali hapa, ni kwamba Mungu ambaye anakujua uko katika dunia hii, unaweza ukawa katika mazingira ambayo ukoo wako, kanisa lako, familia yako, classmates wako, schoolmates wako, age mates wako, dhehebu lako likawa limesha kutupilia mbali na kusema yani wewe huna lolote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alisoma na watu kadhaa, na yeye alikuwa mtu wa chini, hakuwa mtu wa kuvaa nguo za gharama, hakuwa mtu ambaye hata unajua kuna mahali mtu anaweza maksi zake zikishatoka tu darasa zima atawaonyesha, maana anajua yeye ndiyo huwa anaongoza. Sasa mtu huyu yeye alikuwa hata hayuko vizuri sana na sio vibaya sana, lakini ilifika mahali akamaliza masomo yake. Yeye hakwenda kwenye ngazi za kiserikali au kisiasa, hakuajiriwa. Yeye alijiajiri. Alipojiajiri, pesa ilimtembelea. Wana USSF tunasema mzigo ulimtembelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majeshi, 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 majeshi yakitembelewa na pesa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna harambee ikaitishwa. Hawa wasomi na wenye vyeo wakaenda wakafika, wanamuona tu ni mtu ambaye jamaa huyu, na akaenda kwenye ile harambee akiwa na casual dress, ana nguo tu za kawaida. Unajua kuna mahali pengine unaweza ukatokelezea hata kama una 10,000 utaombwa milioni 10. Muulize jirani yako, yalishawahi kukutokea? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaanza hawa wasomi na vyeo vyao wakatoa. Hii haimaanishi hawakutoa pesa, walitoa. Lakini jamaa yule, yaani hata MC unajua kuna ile anamaliza kuita watu fulani, alafu hata anapokuita analegeza hata sauti. Na wewe njoo basi. Na wewe njoo. Jamaa akaenda. Alipofika, kiasi alichotamka mpaka hata MC, mpaka yule mgeni rasmi naye akastuka, asema huyu jamaa. Mpaka baada ya harambee watu wakaenda kufuata business card. Uko wapi? I say, uko wapi? Hebu mwambie jirani yako, mtanitafuta. Haleluya. Anaweza akazungumza ukadhani ni utani, utamtafuta. Mtanitafuta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe Bethlehemu uliyedharauliwa, uliye crushed, unafika mahali unasema kuna watu wenye heshima, kuna watu wanaostahili, kuna watu, kuna miji nayo yenye sifa. Bethlehemu katika kudharauliwa kwake, lilipokuja zao la Mariamu ambaye anaitwa Imanueli, Yesu akabadilisha atmosphere ya Bethlehemu hata mpaka leo. Bwana asifiwe. Ukifika Bethlehemu, hasa eneo ambalo Yesu alizaliwa na kukajengwa kanisa linaloitwa Nativity, watalii kila pande ya dunia, yani kuingia mahali ambapo Yesu alizaliwa. Bwana asifiwe. Yani mpaka zamu yenu mje mfikiwe. Ilichukua dakika, acha nikwambie, mnajipanga watu wengi, na acha nikwambie mataifa, watu wanaulizana, where are you heading? Hey, where are you heading? Airport, where are you heading? Jerusalem. Wapi? Bethlehem. Utafika kamji kaliko kuwa kamedharauliwa. There are times in life unaweza ukajiona uko chini, unaweza ukajiona kiwango cha elimu yako, unaweza ukajiona maisha yangu niliyo nayo siwezi nikafika popote, lakini uko wakati Yesu akichukua nafasi na wewe ukakaa vizuri, oh, dunia itajua. Sikia, dunia itajua. Bwana asifiwe. Ilipofika wakati wa Nyerere, dunia kujua, dunia tulijua, tupende tusipende. Ilipofika wakati wa Mwinyi, ilipofika wakati wa Mkapa, ilipofika wakati wa Kikwete, ilipofika wakati wa Magufuli, ilipofika wakati wa Samia, itakapofika wakati wako, piga kifua, unasema wakati wangu utakapofika. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Itakapofika wakati wako, kwa wafanyabiashara walioonekana hapa Tanzania na Dar es Salaam ni majina fulani, ni dini fulani, ni kabila fulani. Mungu haangalii kabila, Mungu haangalii dini, Mungu haangalii, yeye anapitisha mpango wake kwa kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kuzaliwa, utukufu ulirudi na zaidi. Japo walipita wakati mgumu wa kupoteza watoto wao. For the baby Jesus to be born in Bethlehem alisababisha mambo makubwa ambayo watu walilia, kwa sababu Heroda aliposikia kuna mfalme amezaliwa, yeye akajua kesho kutwa ataanza kutawala. Akaanza kufyeka watoto kuanzia miaka 2 kurudi chini wote. Na wale watoto waliofyekwa kwenye lile kanisa hilo la Nativity lililojengwa mahali Yesu amezaliwa, hebu sikia kilichotokea ni kwamba kuna mafuvu mengi yalienda kurundikwa kwenye moja ya vyumba, na ni hivi karibuni yametolewa na wanavyosema yalipelekwa Rome. Lakini walichokipitia ilikuwa kipindi kigumu. Wakati wa matengenezo, wakati Mungu anakutembelea, wakati Mungu anapita mahali, kuna mahali watu wanaweza wasafe, waumie, lakini kumbe Mungu anaweza akawa anawatembelea. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kule Kenya kuna njia moja, barabara inajulikana kwa imepotea, lakini inatoka Nairobi mjini inaenda kuna mji mwingine, lakini ile barabara ni barabara ambayo ni moja ya highways kubwa. Na wakati wanaanza kuitengeneza ile barabara, wakati wa Kibaki, Wakenya walilia, wakalaani, wengine wakasoma dua, wengine wakaswali kwa namna walivyojua juu ya rais yule mbovu, hafai, yaani mtu asiyejali. Lakini baada ya barabara tu kukamilika, watu wanapita spidi 120, 150, wako namna hii tena, wanasahau yale waliopitia. Hata nakumbuka wakati wa Magufuli kuna watu walilia na kulani, lakini wako watu wengine saizi ndo wanao kula bata. Si ni kweli? Si ni kweli? Kuna nyakati ambazo mnaweza mkapita mahali, lakini kuna mahali Mungu anawapeleka, anakupeleka. Familia yenu mnaweza mkasafa, lakini kuna mahali Mungu amekusudia. Kusafa huko ni kwa muda mfupi. Hilo unalolipitia usidhani ni la milele yote. Mtu mmoja akanisaidia. Tulikuwa na Mheshimiwa Paulo tunaenda Mtwara, tunaenda kwa wana USSF maji, wengine mlimani. Tukapita daraja moja nilikuwa sijawahi kupita, linaitwa daraja la Mkapa. Nimezoea daraja hilo la karibu na kina Dr. Neema hapo darajani. Bwana asifiwe. Ukipita hapo, hata kama ni kwa kutembea ukiwa unafanya mazoezi, ni hatua tu kama kadhaa. Lakini nilipofika kwenye lile daraja, gari inakimbia spidi kama dakika moja na kitu. Spidi! Mpaka daraja lile kuja kukamilika liligharimu fedha nyingi. Wako watu walikufa, wako watu waliumia. Lakini nini kinachoendelea? Ninachotaka kusema maana ya hilo daraja, katika maisha mapito yanatofautiana. Nisikilize vizuri, ninapomaliza tukutane kesho. Bwana asifiwe. Katika maisha unaweza ukakutana na jambo gumu. Yaani kuna mtu anakutana na jambo gumu leo. Leo tu hii jambo hilo gumu linaisha. Yaani mpaka kwenda kulala amekwisha kusovu hilo tatizo. Bwana asifiwe. Lakini kuna mwingine atashinda nalo, atalala nalo, na kesho linamngoja, linamwambia mimi sio wa kuondoka leo. Kuna madaraja unaweza ukatembea tu kidogo namna hii umekwisha kulivuka. Kuna madaraja utatembea hatua nyingine na nyingine na nyingine mpaka utafika mahali unasema yani nilikotoka hivi linaishia wapi? Hata hauoni, lakini as long as linaitwa daraja, daraja lina mwisho wake. Biblia inasema Mungu hawezi akatuingiza kwenye majaribu bila mlango wa kutokea. Wewe Betlehemu uliyedharauliwa, unayechekwa, unayejiona haufai, acha Bwana azaliwe ndani yako, acha Bwana aingie tena. Heshima itakuja, heshima, uweza, marejesho yatakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, mpaka kuzaliwa kwa Yesu Betlehemu haikuwa mji unaovutia, lakini Yesu alipozaliwa, kwa sababu ya utukufu wa Daudi uliokuwa umeondolewa, utukufu ulirejeshwa tena. Baada ya Yesu kuzaliwa, utukufu ulirudi na zaidi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo unayapitia, saa zingine ni mambo ambayo unadhani Ni ya muda wote, na hata unafika mahali unasema, yani hii ni ya kwangu, this is my nature, yani ni ya hivi hivi, nimezaliwa nayo, maisha yangu yako hivi. Ruhusu kusudi la Mungu lipite juu yako, hata kama kuna mazingira ambayo hayakulipi. Acha kujiweka katika mazingira ambayo wewe utasema mimi ni wa hivi hivi. Kuna mahali pengine umebaki kuwa unajilaumu, umebaki kulaumu wazazi, unalaumu mfumo, unalaumu si vitu gani. Hebu jikubali ulivyoanza kutembea, mnenda mbele, songa mbele kwa nafasi ambayo Mungu amekujalia. Dorothy Rowe anasema, to turn natural sadness into depression, all you have to do is blame yourself for the disaster that has befallen you. Yani jambo linapokuwa limetokea, baada ya kuwa limetokea, ubaki kwenye mazingira tu ya kuwaza lile jambo. Yani kweli, yani singekuwaga baba amefariki, yani singekuwaga shangazi yangu amefariki, yani nisingefukuzagwa. Bwana asifiwe. Yani nisingefukuzagwa kwenye yale mashindano, kwenye ile shule, kwenye ile yoyote ile yaweke pa, yani wasingenifanyia figisu, yani ningekuwa mbali mno, yani singetokea wamenidunga ile sindano, yani singetokea. Kuna watu wamebaki huko, wanakula ile huzuni na wanasema sisi tuko katika mazingira haya, mimi niko katika mazingira haya. Hebu sikia, acha kujilaumu, acha kulaumu wazazi, uliza Mungu, mwambie Mungu, kama Betlehemu utukufu wake uliokuwa umepotea, lakini Yesu ulipozaliwa, maana ya Yesu kuzaliwa leo hatazaliwa tena kama ilivyozaliwa, lakini ukiruhusu Yesu aingie masomoni mwako, aingie kwenye biashara yako, aingie kwenye ndoa yako, aingie kwenye kazi yako, huyu Yesu atafanya jambo na hutakaa wa kujilaumu laumu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja anasema, if people could stop blaming themselves for things that have happened in their lives, the rate of depression would decrease dramatically. Kama watu watatoka kwenye lile dimbwi la kulaumu mambo yaliyotokea, ni kweli lishatokea, ni kweli iko katika hivyo, ni kweli kuna kitu hicho, lakini nachotaka kukwambia, acha kulaumu, acha kusikia mambo yale yaliyotokea. Wanasaikolojia, kuna mahali kuna kitu wanaita negative stimuli. Yaani kama kuna kitu kilikuumiza kwenye ofisi moja ya utawala pale, moja ya ofisi hapo, uliumizwa na mhadhiri au mfanyakazi, halafu katoka kwenye ule mlango mpaka una maki moja sijui ngapi ngapi A. Yaani kila mlango wote unaouona namba moja, tena unaofanana fanana na rangi hiyo, unaweza usiingie pale kwa raha, maana kuna kitu ambacho ubongo wako umekwenda kunakili na kusema kuna kitu kibaya cha namna hii. Kuna watu wamekasirikia rangi mpaka leo, akiona nyekundu kama hii, kama kuna gari lilichukua pesa zake. Kulikuwemo na jamaa gari aina rangi nyekundu, yalikuwemo majambazi yakaiba. Kwa hiyo kila gari jekundu yeye ni kulaani. Kuna watu wanalaani wanaume warefu kwa sababu alifanyiwa shida na mwanaume mrefu. Kuna watu wanalaumu wanaume wafupi kwa sababu alifanyiwa fujo na wanaume wafupi. Hapana, don't generalize. Betlehemu wewe sikia, Bwana anakuja, anaanzisha jambo jipya. Bwana asifiwe. Sio kila mfanyabiashara ni taperi.
Sio kila mwanaume ni tapeli. Sio kila kijana anayekuja kwako akipropose akuoe au uolewe na yeye, sio kila mtu ni tapeli. Wako remnants wanaosema sitamwangukia Baali mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Liko eneo ambalo unajiona hauko sawa. Usikose ibada ya kesho, tutamwambia Mungu afanye jambo. Lakini hata usiku huu wa leo, simama tumwombe Bwana. Usinipite Mwokozi, unisikie unapo zuru wengine na mimi usinipi, o Bwana Yesu, o Yesu wangu nisikie, unapo zuru wengine nami nipi o kiti chako. Jesus. Yes, Jesus. Nakitazama kitaza magoti inapiga pa mimi. O Bwana Yesu. Yes, Lord. Nitazame Bwana, usinipite usiku wa leo. Fanya jambo jipya maishani mwangu. Fanya jambo jipya maishani mwa mtu huyu. Napo nami sini imba Bwana Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus' name. Ni wewe Bwana. Unapodhuru wengi ine usinipi. Nyanyua mikono yako juu, kila mmoja nyanyua mikono yako juu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mikono hii iliyonyanyuliwa. Unamjua huyu baba, unamjua huyu mama, unajua mapito yake, unajua maisha yake. E Mungu wa uzima, katika ibada ya usiku huu mtakatifu, tarehe ya leo, tunaposhangilia kukutukuza kwa mwanao Yesu kuzaliwa, Mungu ninaomba utembelee maisha yake. Yako maisha amejiona ni wa hivyo hivyo. Yako maisha amejiona yeye ni mtenda dhambi siku zote. Yako maisha amejiona yeye hatawahi kushika pesa. Yako maisha anajiona hatawahi kuolewa au kuoa. Yako maisha anajiona hatawahi kupanda ndege, meli, SGR. Hatawahi, anajiona. Oh, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, fanya jambo jipya katikati ya mtu huyu. Hebu mwambie Mungu mahali ulipo, Mungu, nafungua moyo wangu, pitisha kusudi lako ndani yangu. Oh, kuna mahali nimefika, nimechoka, nimechoka, nimekata tamaa, ninaishi maisha ninayojua mwenyewe. Roho Mtakatifu, fanya jambo jipya, jitukuze, onekana katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai. Rejesha utukufu wako katika madhabahu hii, rejesha utukufu wako katika nyumba hii, rejesha utukufu wako katika biashara hii, rejesha utukufu wako katika kwaya hii, rejesha utukufu wako katikati ya masomo haya, rejesha utukufu wako katika jina la Yesu. We want you Jesus to be born in our families. We want you Jesus to be born in our works. Katika jina la Yesu ninauliza neema yako, tembelea mgonjwa huyo, tembelea mtu huyo aliyefungwa na mapepo, majini, mizimu, kila roho, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Huyo mtu aliyeonewa na wachawi, ninaachilia damu ya Yesu. Hizo ndoto anazoota anavamiwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza na kuachilia kusudi lako juu ya maisha yake. Ni wewe Bwana. Ameonewa katika biashara yake, ameonewa ofisini kwake, ameonewa kwenye ndoa yake, ameonewa kwenye masomo yake, ameonewa kwenye karia yake, katika jina la Yesu. Oh, wewe uliye mdogo unayedharauliwa, Bwana asema anakurudia tena, anakujia tena, anakurudia tena katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai, ni wewe Mungu uliye mkuu, ni wewe Mungu ishie milele. Jesus, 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 ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai, ni wewe Mungu uliye mwaminifu. Tembelea maisha ya mtu huyo, tembelea maisha yake, tembelea. Yatosha Bwana. Yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, tunakuinua na kulibariki jina lako. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uturejeshe, uturudie tena, uturudie tena, uturudie tena, katika jina la Yesu.